Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametia neno kuhusiana na issue ya Nicole, zile video zake bwana kuweza kuvuja, na siku ya jana pia niliweza kuwaletea. So Mange Kimambi bwana amempost hapa Nicole na kusema video za Nicole akiwa polisi anajifanya eti kapandisha maruan baada ya kushtukia kuwa anarekodiwa na wambea. Anasema kwamba analalamika, anasema sitaki kurekodiwa na mimi najua sheria, na akacheka kweli kweli. Nimecheka kweli kweli alivyo sasa jamani. Hutaamini ndo yule anayeng'ara Insta. Kwamba bwana Nicole jinsi ambavyo alivyo, sio yule ambaye anang'ara Insta. Watu wanasema kwamba bwana wamemuona kwenye ITV na TBC, wameweza pia kuposti huko. Kiukweli ninasikitisha. Yakasa pia kwamba ndo wanasemaga usitamani mali za mtu mwingine maana hatujui anazipataje. Yakasa pia kwamba ila Mange Kimambi bwana, yakasa pia kwamba mnatuonea wivu wakati tunatakiwa kuonewa huruma. So hapa anasema eti watu wa mitandaoni wanaonewa wivu wakati wanatakiwa kuonewa huruma. Yakasa pia kwamba aisee, marufuku kutamani maisha mitandaoni aisee, kama huyu ndo Nicole. Yakasa kwamba ila hii nchi jamani, kwa saa kwamba pua pesa zake zote anazotapeli tapeli zimeishia kwenye plastic surgery. Kwa saa kwamba anabishana na serikali ya Jamhuri ya Mange Kimambi on the beat. Yakasa pia kwamba nimecheka kweli kweli, kama kuna mfanyakazi wa Mange Kimambi anaweza kuni okay. Yakasa pia kwamba ila Insta bwana, utaona watu weupe hawana hata kovu, wameumbika. Wewe mpaka unamkufuru Mwenyezi Mungu, sasa kutana nao live. Kama wala kwenye Insta unaona watu weupe wameumbika kweli kweli, kutana nao live ni vichekesho. Yakasa pia kwamba tulioiona tujuane, mpaka nimecheka jamani. Mange Kimambi shikamoo. Kwa sababu kwamba eti ana choo chake special cha sponge kinalinda makalio yasibondeke. Sasa akienda huko jela atapewa hicho choo chake. Nicole bwana alikuwa na vituko. So Nicole alikuwa anasema eti ana choo chake special cha sponge. Hawezi kukalia hivi vyoo ambavyo vinakuwa ni vigumu kwa sababu makalio yake atabondeka. Huyu hapa anasema kwamba sasa akienda huko jela vipi? Hicho choo chake cha sponge kitatoka wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje wewe? Yakasema pia kwamba Mange Kimambi kwa nini kama umejiunga na Tigo? Okay. Yakasema pia kwamba kule Central ni balaa ise. Kwa sababu kwamba mdomo umeiva kama mbunye. Akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba sio poa wa jina. Kwa sababu kwamba yani tabu hata shule alikuwaga na hiyo tabia. Akifanya kosa anapandisha mashetani feki ili kesi iishe tu kiholela holela. Akasema pia kwamba sijapenda kwa nini shogake asimpelekee rosheni mwenzake, akamtagi hapa Wolper. Kwa sababu kwamba jamani watu wanapenda kuishi maisha feki, ndo maana wanafanya mapenzi kinyume na maumbile kwa sababu ya tamaa za kipumbavu. Huyu akasema pia kwamba wapumbavu sana, hela za bure kama kwamba hela za bure anazitaka lakini aibu hataki. Huyu akaja akasema pia kwamba eti Mange Kimambi kwenye simu ya Lulu Diva kuna nini hadi atoe ofa kubwa vile. Yakasema pia kwamba kuna connection, kwa sababu kwamba katoa ofa gani jamani? Katoa ofa ya 1 million by the way. Amepoteza simu, so atakayeipata anapewa 1 million. Kwa sababu kwamba ana mdomo huyu dada, mimi niliagiza wigi dukani kwake nikapiga simu kuhakiki kama sio matapeli wa mitandaoni, akanijibu mimi niko tapeli wewe kila kama niko tapeli wewe kila kimbili chako unaniona nina shida na kila kimbili.
Na lengo lilikuwa ni kuhakiki ni kweli natuma pesa dukani kwake ama la. Huyu akaja akasema pia kwamba ila tabu, sasa kwa nini kaamua kuwa tapeli na kalio lote lile au haliuziki? Akasema pia kwamba yani dada Mange bwana, toka nimejiunga umefanya sitamani tena maisha ya mtu. Kwamba yani dada Mange, tangu nimekujua umenifanya nisitamani tena maisha ya mtu huku mitandaoni, kozi wengi wana fake life, na kupenda bule dadangu. Kwamba kumbe makalio makubwa kumbe amejaa wizi tu, pumbavu kabisa. So hapa anasema Nicole kumbe bwana na makalio makubwa kumbe yamejaa wizi. Huyu akaja akasema pia kwamba taratibu ndugu yangu. Kwanza kwamba sasa makalio ndo yanaiba jamani. Huyu akasema pia kwamba yanakula hela nyingi kumbe za wizi. Kwa sasa kwamba yuko wapi Jacqueline Wolper BFF wake? Ni wakati wa kujitokeza sasa. So huyu hapa anamuomba Jacqueline Wolper BFF wake ajitokeze akamuokoe ndugu yake. Huyu akasema pia kwamba huyu akaja akasema kwamba tumemshuhudia kwenye taarifa ya habari ITV. Akasema pia kwamba ni kweli kabisa, kweli kabisa. Saa ngapi jamani nimepitwa? Akasema pia kwamba hadi TBC. Akasema pia kwamba tazama marudio saa 4. Kwa sababu kwamba nami nimeshangaa hadi kwa taarifa za habari. Akasema pia kwamba yani mie ndo nimeshangaa sana ise mpaka wanamrusha kwenye vyombo vya habari. Kwa sababu kwamba nyie jamani hata kunishtua hamkunishtua. Kwa sababu kwamba nimeangalia mara 10 mbavu zangu jamani. Ila jamani sijawahi kutazama maisha ya mtu, kwamba ila jamani sijawahi kutamani maisha ya mtu kamwe. Huyu akaja akasema pia kwamba wengi mitandaoni hali ni tete sana. Akasema pia kwamba tena usisubutu, wana pretend sana mabwege hao. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mie kila nikirudia kumwangalia huyu Nicole naishiwa nguvu kabisa.